Kwa mujibu wa sheria, kesi mahakamani hujengwa na ushahidi, hivyo hakimu au mwenyekiti wa baraza la ardhi, msingi wa maamuzi yao ni kujengwa kwa ushahidi. Baadhi ya wananchi wilayani Kiteto wameeleza namna wanavyosota kwenye vyombo vya maamuzi kutokana na sababu mbalimbali.
Kesi zenyewe haziishi kwa wakati. Mpaka sasa hivi kesi imechukua miaka 5, na ukiangalia miaka 5 hiyo kesi kuna gharama huwa zinatumika, zinatuathiri sana, tunashindwa kufanya hata maendeleo mengine. Ile kuuziwa shamba lile, wale waliomuuzia hawajaja mpaka leo kuja kumtolea ushahidi, labda sisi tuliuza shamba ni la kwetu.
Kufika sehemu kama hizi kwa ajili ya kitu kidogo ni linasababishwa pia na viongozi wetu wa ngazi za chini. Wapo wenye viti wa vitongoji, wapo makatibu na watu wengine. Wale wangeweza kuwasuluhisha watu mapema kule na wakatenda haki, nafikiri kesi nyingi zingekuwa zinaishia kule.
Huu ni mwaka wa tatu, si ndio? Lakini sioni kama tatizo langu mimi ni kwamba ni labda ni mwenyekiti au ni baraza kwa ujumla. Hapana. Mara mashahidi, mara mtu akija shahidi mmoja, mara sijui nini, mara wakili haje. Hivi ninavyokuambia mpaka saizi wakili wangu hajaingia na kesi ilikuwa inatakiwa ianze.
Kutokana na tatizo hili, mwenyekiti wa baraza la ardhi na nyumba Kiteto, Jackson Kinyerinyeri, hapa akalazimika kuzungumza na wananchi wenye kesi zao hapo katika baraza la ardhi.
Unakuta nakwambia ulete shahidi, lakini ukifika hapa sababu zinakuwa nyingi. Sasa hayo ni mambo ambayo yanafanya kesi zichelewe kumalizika, kwa sababu kesi inajengwa na nini? Na mashahidi. Sasa nyinyi ninapowaambia mlete mashahidi, mnakuta hamleti.
Kisha hapa akataja jambo lingine ambalo nalo ni sugu linalochelewesha kesi mahakamani kama anavyosema.
Mtu unakuja kutoa ushahidi, unakuja na nyaraka ambazo sio halisi, maanake original. Kwa hiyo inabidi urudi, nikupe muda ukalete original. Sasa kule kuleta original pia muda unafanyaje? Muda unakwenda. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo nimeona tuweze kuyaeleza ili tuweze kutatua hizi tatizo. Kama kuna namna ya kuelewana nje ya mahakama, elewaneni. Unakuta baba na mtoto wanashtakiana. Zipo nyingi hizo kesi, baba na mtoto. Kushtakiana huko kunaleta uhasama. Na pia faida ya kusuluhisha maana yake ni nini? Mnaokoa fedha, kwa maana ya kwamba labda mngemlipa wakili, lakini pia mnaokoa muda wenu na pia mnaondoa vinyongo kati yenu, si ndio?
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.